Kutoka wapi? Wewe nimekukataza kutembea katika huu mtaa. Fanya haraka, gari inakusubiri.
BLACKMAMBA, inakuwaje unakuwa mtaani kwa muda huu?
Nimekuwa nimejisikia tu vibaya nikasema basi ninyoshe mwili.
Lakini unafahamu fika kwamba hutakiwi kutembea mchana.
Najua nimekosea mkuu na sidhani kama itajirudia. Kwa hiyo naomba samahani. Mbona kama vile unamfukuzia mtu, kwani vipi?
Hamna. Kwa nini unasema hivyo?
Naongea tu ila samahani.
Basi sawa, unatakiwa kuwepo hotelini sasa hivi. Na mida ya jioni nitakuja kuona.
Sawa. Haina. Kwanza nawashukuru sana. Maana naona kwa kila kazi zote mmekuwa makini sana. Na isitoshe sasa hivi mwanifurahisha sana. Kwa hiyo siku ya leo niko hapa sababu ya kuweza kuwapongeza tu. Hongereni sana.
Ya, hata sisi tunashukuru kwa sababu umetuamini ukatupatia kazi. Kumbuka hata kazi uliyotupatia tumetimiza.
BLACKMAMBA, twari tubizi yuko akazi kari kugenda neza, kandi warakoze kutwizera. Kagenze neza kandi n'ibindi turazi ko tuzobikora.
Ndio maana siku ya leo niko hapa sababu ya kuweza kuwapongeza. Na kitu kingine, huenda tutaweza tukafanya kazi vizuri siku ya leo ukaonekana bora. Ila haijamaanisha sasa hivi ndio mwisho wa kazi, bali sasa hivi ndio kazi zinaanza. Inabidi umakini uzidi na mfanye kazi kwa bidii. Kwa sasa hivi kazi ambazo zinazokuja zinahitaji umakini wa zaidi. Sihitaji muwe wazembe. Na siku ya leo lazima kila mmoja nitampa kitu ambacho kitakuwa furaha kwake.
Sawa BLACKMAMBA, kwa hichi kidogo ulichonipa, yaani niko tayari kufanya kazi yako.
Sawa, nawaamini sana.
RUGAMBA, kwa nini ulikuwa mzembe kiasi hicho? Kazi ndogo kama na hii unaichezea. Nisikilize, nilikuamini sana, ila leo unaniangusha. Sasa hivi namaliza pokea simu, iko airport, anapanda ndege anakwenda.
Shit! Mkuu, inawezekanaje? Shit! Lakini mkuu, inaonekana pia kuna mtu ambaye anafuatilia nyayo zetu kila muda, kwa sababu haiwezekani. Nilimshuhudia na nikamwona kwa macho yangu kwenye huyu huyu mtaa. Iweje? Utaniambia ni nani aliyemkatia tiketi ya ndege mkuu? Ni nani mkuu?
Kuwa makini, narudi tena, kuwa makini. Unaona jinsi hela zinavyotutoka sisi.
Mkuu, nimepata picha halisi.
Hata siku ya kwanza mimi kuingia kwenye mtaa, yule dogo aliyenipokea na kunipa hifadhi kabisa nashindwa kumwamini. Ilikuwaje atambue haraka kama mimi ni mgeni kwenye huu mtaa?
Unamwongelea huyu?
Mkuu, ni mchezo gani unaoendelea hapa?
Heshima zako. Asante. Huyu kijana nilimwandaa sababu yako. Unadhani ni nani angekupokea hapa kwa huyu mtaa? Kitu chote nilikipanga sababu yako, ili kazi iende vizuri, lakini umefeli.
Rugamba, ondoa hofu na mashaka. Plani za mkuu ni za kisomi. Afu kumbuka kuna kazi nyingi bado tungali tunashirikiana. Kwa hiyo naomba ondoe shaka na kabisa.
Asante sana kwa mapokezi yako mazuri. Mkuu, samahani kwa haya yaliyotokea, lakini najua ya kwamba sijawahi kufeli, na japokuwa hii imetokea, basi naamini kwamba ni ajali tu. Nikuhakikishie kwamba mimi ni Rugamba, mtoto wa Makamba, wasilio nyumbani. Tuko watu tunaojaribu hata kama tumeshindwa. Nakuhakikishia mkuu.
Sawa, jitahidi tena isije karudia.
BLACKMAMBA, karibu.
Asante. Vipi hali yako?
Salama.
Kwanza asante sana kwa kazi mlioweza kufanya, maana kazi ile mmeifanya kwa ufasaha, maana nilikuwa sitegemei kama mtaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na vipi kuhusiana na haya mazingira, yanakuridhisha wewe?
Kwa kweli BLACKMAMBA, hata mimi haya mazingira siyapendi. Ingekuwa uwezekanavyo, ungenisia kwenye kikosi chako ili nitoe kwenye huu mtaa.
Usisahau kuwa umeshaolewa na isitoshe na mume wako hapa. Kwangu itakuwa ngumu sana wewe kuweza kutoa hapa. Ndio maana hadi sasa hivi lazima ufanye kazi ukiwa hapa.
Ni kweli BLACKMAMBA, lakini usihofu kwa sababu ya mume wangu. Mimi kama niko hapa ni kwa sababu ya kazi yako.
Sawa, nimekuelewa, ila weka akilini, hii kazi ni sawa na kutenga nafsi na mwili. Je, uko tayari kujitenga na nafsi yako?
Sawa BLACKMAMBA, nimekusikia na nimekuelewa. Kisichowezekana ni kufa na kufufuka. Kuhusu hilo lako, ondoa shaka, niko tayari. Na ukumbuke kitu kimoja, kuzaliwa ni limoja na kufa ni limoja.
Wafanyakazi ni wengi, ila mashujaa ni wachache. Natumaini utakuja kuwa shujaa katika mashujaa ninaowahitajia. Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo ondoa hofu BLACKMAMBA.
Alafu mtoto wa balozi nimeshamsafirisha Kenya.
Nashukuru tumemaliza kazi salama. Malipo yetu tunasubiri.
Kwa hiyo kuhusiana na malipo yenu mtazikuta kwenye akaunti zenu.
Asante.
Mchana mwema.
Naomba ukae tuongee. Afukula. Siku ile nilipofika hapa nilikuwa ukiwa unakimbizwa, lakini leo nimebahatika tena kukuona. Nataka kujua wale wa jamaa walikukimbiza kwa nini?
Brother, huna haja kujua mimi ni nani. Nitokako kunanielezea mimi ni nani. Nilishawahi kuwa na familia kabla kwa mzuraji atafutie siku mpya. Lakini wewe ni mtu mwema sana. Nashukuru umenisaidia. Acha nikwambie ukweli. Mimi sikubahatika kusoma katika maisha yangu. Maisha yangu ni magumu. Babangu amenitupa nikiwa mdogo sana. Mamangu napo amefariki kitambo tu. Brother, maisha ninayopitia sasa hivi mimi ni magumu sana. Sina pakula, sina pakulala. Lakini yote hayo ndio chanzo mimi kufanya tabia ambazo haziendi sawa.
Naomba unisikie. Kutokuwa na wazazi isitufanye sisi kubadilisha tabia zetu, na siku zote maisha hupewa na Mungu. Hatuwezi tukayafosi maisha na kukimbilia wizi kusema labda tunaweza tukafanikisha na kutoboa kwenye haya maisha. Siku zote maisha ni funzo, kwa sababu ndani pamejaa shida, pia pamejaa furaha. Lakini unapojaliwa kupata ile furaha, jitahidi sana kujua kuilinda, kwa sababu wakati huzuni unapokuja utakuwa umesimama imara. Mdogo wangu, kumbuka wewe ni kijana na bado una nguvu nyingi. Una uwezo wa kujinasua kwenye haya maisha, lakini sio kupitia njia ya wizi.
Brother, mimi nakuelewa tu sana. Lakini wengi wao tunatembelea tabia ambazo sio nzuri. Si kwamba tunapenda. Maisha yanaruhusu tufanye hivyo. Leo hii naweza nikaacha wizi, lakini nitakula wapi? Nitaishije? Nafanya haya kwa sababu ya maisha, si kwamba napenda mimi bro.
Naomba unielewe. Lakini kitu kimoja ambacho natakiwa ukijua, mdogo wangu, wanadamu wote wameumbwa na shida, lakini wengi unaona wakitabasamu, sio kwamba wana matatizo makubwa, lakini yale wameyaficha ndani ya mioyo yao, huku wakiamini ya kwamba Mungu yupo. Aliye na hukumu kwenye dhambi ni Mungu peke yake, lakini baadhi ya binadamu wengi wanatembea na hukumu kwenye mikono yao. Pale tu ambapo mtu anapofanya kosa, wanakuwa mbele kumhukumu, lakini makosa yao wanayaficha. Kitu kimoja nitakachokusaidia, hujui mimi ni nani na mimi sikujui wewe ni nani, lakini binadamu tuliumbwa kwa sababu ya kusaidizana. Nitakutafuta mwenyewe na nitakupata. Sawa, umenielewa?
Hivi unashindwaje kuwa makini na kazi ambayo unayopewa, ingawa huyu mji wafahamu vizuri wewe?
Sawa BLACKMAMBA, je nagutahuye, ariko urabizi yuko umuji ndawuzi neza, kandi aka kazi dukora n'abantu benshi badukurikirana.
Unaona leo urabizi neza ko ari abantu benshi badukurikirana, lakini unashindwa kuwa makini na kazi yako. Kazi hii nimekuweka sasa hivi, umeshaka mwaka mzima unafanya kazi, wewe unakosa kuwa makini na kazi yako. Naomba kosa hili lisije likajirudia. Kuwa makini na kazi yako. Ninapokupa kazi, basi kuwa makini na kazi yako.
Sawa BLACKMAMBA, nishakuelewa, lakini sio kosa langu mimi tu. Urabe neza ko no ku ruhande rwawe abantu bagukurikirana bahari.
Yaani unataka kunipanda kichwani? Aidha wewe unataka kunifunza mimi kazi. Kazi hii nimeanza bado mtoto mdogo sana, anajielewa vizuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kaingia katika kazi zangu mimi. Hata RUGAMBA mwenyewe ameshindwa kunielewa. Kwa hiyo kuwa makini na kazi yangu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Tafanya utakacho ila uriziki.
Karibu sana mkuu.
Lakini maumivu yananisumbua sana kutokeana na kufeli kila siku.
Rugamba, unajua mimi na wewe tunatumika kazi muda mrefu sana, ila mwaka huu tunafeli, na hiyo inanipeleka kunipa wasiwasi. Hebu niambie, ni mtu gani unatumika naye?
Mkuu, uaminifu ulionipa siwezi kuamini mtu mwingine. Na unajua kwamba tupo kwenye dunia ya watu wengi ambao tumetofautiana. Kila mtu ana nia yake na kila mtu pia ana malengo yake. Kazi hii hatupo wageni mimi na wewe. Najitahidi sana kufanya kile unachokitaka. Lakini kwa yote naomba uniamini, sina mtu mwingine zaidi ya mimi mwenyewe.
Inabidi uwe makini. Hata wazee wanasema ikiuzi nkware kivumbukane gihuna. Huyo mtu anaokufuatilia wewe, akiukosa kwenye mpango wetu anaweza kupitua wewe. Na kwenye ngazi za juu wananiamini sana, natumika nao muda mrefu. Sidhani kama kuna mtu ananifuatilia mimi.
Mimi nakuelewa sana. Lakini kumbuka kitu kimoja. Tumeshafanya nawe kazi muda mrefu na kila kazi tunaifanya huwa sifeli. Lakini toka unitume kwenye mitaa miwili tofauti, naona kama vile kuna gumzo fulani ambayo imejificha. Lakini kwa yote ni kwamba nastahili kujua kutokana na neno ambalo uliniambia siku ile, lazima nilifuatilie. Mkuu, naomba hii kazi ya Failo acha niweze kuifanikisha na kuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa.
Hiyo nimeisitisha.
Umesitisha?
Ndiyo, mtoto wa balozi tumeshindwa, na sasa hivi ashasafirishwa, inabidi uende kwingine mtaa. Na mtoto wa mbunge ametekwa, na mbunge yupo nje kwenye ziara ya kazi. Nilipopokea simu ya mkewe, hapo hapo nikaanza upelelezi. Nilishajua mtaa walipo na wajambazi hao wanaomba pesa milioni 250. Sasa inatakiwa hiyo kazi uifanye saa 24 na usifeli, na kuahidi nitakupatia milioni 50 kwenye akaunti yako.
Mkuu, nimesikia ukubwa wa kazi, lakini nakuhakikishia hiyo kazi ndogo sana kwangu Rugamba. Kimoja, nitazidisha umakini tofauti na huo ambao nimeutumia kwenye mtaa wa Buyenzi. Na kuahidi nitafanikisha kumpata huyo mtoto wa mbunge kwa mikono yangu miwili. Halafu kitu kingine, ondoa hofu juu yangu. Kila panya atakayopita kwenye njia yangu atakutana na mtego mbaya sana. Niamini.
Sawa, na kuamini. Nitakupa ramani yote gisi ilivyo.
Asante sana mkuu. Lakini kitu kimoja ambacho nahitaji unisaidie ni kupata mpiga picha mahiri sana ambaye nitakayeshirikiana naye kwenye hii kazi.
Nitakutumia namba kwenye WhatsApp.
Shukrani mkuu.
Alo mkuu. Dogo nimefanikisha kumuona, lakini ghafla amepotea kwenye macho.